Wanapokea kitu. Kwa hiyo mimi nawashukuru na hawanitupi siku zote. Licha ya vitu vyote vinavyotokea na nini na nini, unanielewa, lakini tunaendelea kuwapa muziki mzuri na naamini ndio kitu ambacho wanakihitaji zaidi. Na yeah.
Okay, Marioo, congratulations.
Nashukuru.
Ni kati ya wasanii ambao uliandika kwenye Instagram yako kwamba una consistency nzuri sana kwenye game lako.
Naam. Naam.
Mpaka sasa hivi I think una kama miaka 7 una consistency nzuri kwenye ngoma zako, na pia umetoa ngoma yako juzi kati, kile kati ya ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana.
Yeah. Naam.
Kwa kuwa watu feel pia ni ghostwriter mzuri sana kwenye ngoma zako.
Naam, nashukuru.
Je, kuandikiwa ngoma of course.
Naam.
Kwa kuwa labda unajisi kwa generation hii you are the number one.
Sidhani kama ni swali hilo, lakini naendelea kushukuru kwa sababu ambayo nakuwa nikipata siku zote. Kwa mwenyewe umeona hii ngoma inasindukanya na siku ya 4. Si umeona balaa iliyotokea?
Okay.
Noma sana.
Majibu unayo.
Na
Yeah.
Okay, Marioo,
pia
Naam. Yeah, let's go.
ulikuwa mimi na swali moja.
Naam.
Vipi kuhusiana, ushawahi kufikiria labda kusaini mkataba na major labels kama Universal, Warner Music na nyingine?
Ya, wako nafasi yao kwenye viwanda vya muziki kwenda duniani zaidi.
Yeah.
So sio kitu ambacho naweza kusema kwamba eti sijafikiria au sio kitu nachotamani.
Yeah.
Na ofa zinakuja nyingi. Maswali mawili ya mwisho, let's go.
Okay, la mwisho ngoja.
Mm.
Of course tuliona pia ulijivisha clown kwenye hichi kizazi. Of course mashabiki pia wanaona kazi kubwa ambayo wanaifanya.
Naam.
Lakini pia kuna ile comment ambayo ulikuja kucomment pale kwenye page na ukamtagi pale kabisa Bosi Majizo kwamba huyu anafanya kitu gani?
Yeah.
Ile unaweza ukaizungumza vipi ile?
Wakati tunafurahi pia naelewa vizuri na kuna vitu vingine vinakuwa kidogo vinakera, lakini sio kwa ubaya, naelewa vizuri.
Yeah. Yeah.
Unajua siku hizi nao watu wamekuwa wako free sana. Unajua yeye anaweza kusema mimi kwa nini najiongelea. Of course najiongelea mimi kwa sababu sina mtu mwingine wa kuniongelea na wala sihitaji. Kwa sababu natosha kufikisha ujumbe kwenye muziki na chochote ambacho najisikia kuongea naongea kwa sababu mimi ni msanii huru.
Yeah.
Ndio maana toka hiyo mpaka sasa hivi naendelea kufanya consistency kwa sababu ya kichwa changu mimi mwenyewe na timu ambayo niko nayo.
Na pia
Naelewa vizuri. Sasa hata wewe mtangazaji pia sio kila mtu siku hizi kama mganga yani. Unaelewa vizuri kwamba anaweza kaongea hivi, sio itakuwa hivi. A a. Wewe pia una nafasi ya kuwaachia mashabiki. Kama jamani huyu ameongea hivi, si ndio? Ninyi mnasemaje?
Yeah.
Tuma message kupitia namba au tupigie simu tuambie kwa sio wewe tu unakaa. Kwa sababu naye pia ameleta hisia zake yeye.
Yeah, sure.
Labda inawezekana yeye mimi hanikubali yeye kama yeye.
Okay.
Alafu yeye ndio yupo kwenye mic.
When
Sasa utaki kuleta hisia kwenye sehemu ambao unafikisha ujumbe kwenye hadhira ya watu wengi na ni chombo ambacho tunakiaminia. Naelewa vizuri.
una
Kwa hiyo hata yeye anafaa kuwa makini.
Umezungumzia kuhusu global hit song.
Aha.
Una
Ngoja nitakwambia ukweli kuhusiana na hizo ngoma ambazo zimenusa kimataifa.
eh eh eh
Sio kama sijatoa, nimeshatoa. Kuna nyimbo kama Mia Moja ni kubwa sana. Kuna nyimbo kama nipo kwenye Kautaka ya Jaiva, naelewa vizuri.
eh
Naiongea kwa sababu ni ngoma ambayo toka inavyoanza naweza kuwa na niko proud nayo kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumeanza kuitengeneza ile ngoma.
Sure.
Kuanzia tunachagua beat mpaka tunatengeneza mpaka kupata chorus ya Kautaka na kila kitu. So najivunia kwa sababu ni kazi pia na mimi nina mchango wangu, imeenda pia kimataifa.
Okay.
Nairobi yenyewe ni ngoma ambayo noma hapo mjini Lagos si wapi.
yeah.
Ni ngoma pendwa. Kwa hiyo ni mimi tu kwa sababu mimi nimezoea kufanya vitu vikubwa zaidi, ndio maana nasema kiu yangu ile bado ya kuweza kufikia hayo mazingira.
Yeah.
Okay,
Na very soon tunaenda kuwa fresh.
okay Marioo.
la mwisho ili tukakuache ukapumzike.
Liwe la mwisho yeye. Naam.
Okay, kwa sasa hivi Marioo umeprove kwa level yako ambayo umefika toka umeanza.
Yeah.
Nataka kusikiliza kutokea kwako ni yale malengo ambayo ulijiwekea. Kwamba legacy yangu mimi nikitoka duniani iwe ni hii. Imetimia kwa asilimia ngapi?
Mimi nashukuru kwa asilimia zote ambazo imeweza kutimia, lakini sisi tunapanga letu na Mungu naye anapanga lake.
Yeah.
So sijui sasa nimefikia asilimia ngapi, to be honest, lakini najiona mbali sana kwa namna ambavyo napata hii support kubwa kutoka nyumbani na hata kimataifa.
Okay.
So very soon tunaenda kuwapa kitu, tunaenda kupiga hatua ambayo naamini watu wengi wananitazamia huko. Japokuwa nataka niwaambie kwamba sio kitu rahisi wala sio sehemu rahisi. Ndio maana tunaheshimu kwa watu ambao wameweza kuachieve hivyo vitu. Nawashukuru, asanteni sana.